Sasa tuko na katibu mkuu wa chama chetu cha UDA, Senator Cleo Malala.
Asante sana. Watu wa Eldoret oye! Nataka nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. Mimi kwanza ni kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake kunipatia hii kazi ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha UDA. Na mimi nimesema kazi yangu ya kwanza kama katibu mkuu ni kuhakikisha tumepata membership ya kutosha chama cha UDA ya watu milioni 15. Nimeanza hiyo membership drive, ningependa kuandikisha kutoka leo ukuwe na kipande, kitambulisho, na uhakikishe pia, kwa sababu mimi kama katibu mkuu kazi yangu ni kuhakikisha wale watu wa chama wamefaidika kwa serikali hii. Tukija hapa kutafuta majeshi ndio, lakini ukiwa na kadi ya UDA hivi mimi naipitisha, wewe unajua mambo ambayo tunafanya, si ndio? Mnaelewa muelewi? Yetu ndio kitu ya maana sana. Na mimi nimesema ninaanza kesho, ninaanza kupeleka recruitment drive, na kaunti ya kwanza mimi naenda kurejesta watu 5,000 ambao wako tayari kuingia UDA. Kesho asubuhi niko Kisumu Town kuenda kupaka rangi ya yellow pale Kisumu Town. Wale watu wa Kisumu watungoje kule. Mnanipatia baraka ama mnipatii? Sasa watu wa Kisumu mkuwe tayari. Secretary General anakuja Kisumu na anakuja na rangi ya yellow. Hakuna rangi nyingine itakuwa Kisumu kesho. Jambo la pili, nyinyi mumesikia rais wetu na naibu wa rais wameanza kufanya maendeleo, lakini iko majamaa wengine hapo kando wanawasumbua, ati wanasema ati bei ya maisha imepanda. Hao wanasema bei ya maisha imepanda, lakini yule mtu ambaye anauza gas Kenya nzima peke yake ni Raila Amolo Odinga. Kampuni ya gas, wewe Raila ukitaka kuregesha bei ya maisha chini, anza na kushukisha gasi yako wewe kwanza chini, ndio tujue wewe uko na nguvu. Mtu wa pili ambaye anasema maisha imepanda ni yule mtu ambaye anauza maziwa yeye peke yake Kenya nzima. Yule mtu ambaye ndio mwenye maziwa Kenya nzima anaitwa Uhuru Kenyatta. Sasa wewe Uhuru Kenyatta, ambaye wewe ndio kiongozi wa Azimio, ukitaka kuregesha maisha ya wananchi chini, anza na kushukisha maziwa yako ya Brookside kwanza, ndio tujue mko serious na mambo ya kuregesha bei ya maisha chini. Ama mimi naongea vibaya jameni? Rais wetu na naibu wa rais wanasumbuliwa na siasa ya watu wa Azimio. Wanapiga kelele kule nje. Rais akitaka kufanya maendeleo wanapiga kelele kule nje. Lakini ile kitu mimi nakasirika kama katibu mkuu wa UDA, ati rais wapate kelele kule nje, tena ndani ya serikali yao tena kukue tena na kelele ya vyama mingi. Hiyo inaelewana kweli? Sisi tunataka vyama zote. Na mimi nimesema kama katibu mkuu, vyama zote za Kenya Kwanza zikuje zishikane. We can only have one boss at a time. We can only have one commander at a time. Our commander is William Samoei Ruto. Tunasema wewe president hawezi kuwa yeye amekaa kwa cabinet. Wewe ni cabinet minister na mko na vyama zenyu tena kwa cabinet yenyu. Hiyo hapana, hiyo ni kudharau rais wetu. Tungependa tufunge vyama zote, tukuje tujiunge na UDA, tukuwe na chama cha Democrats. Vile wale watu wa South Africa wako na chama cha ANC, vile wale watu wa Tanzania wako na chama cha CCM. Sasa mimi niko na kazi. Saa 5 nimejibu yeye. Hiyo ndio kazi yangu, si ndio? Akisema anakuja kufanya mkutano hapa, akitoka mimi naingia. Na unajua mimi niko na ile marisasi ya serikali. Sasa nikikuja mimi siongei bure. Nakuja naongea na waachia maziwa kidogo. Sasa mimi ni katibu mkuu ambaye niko na kitu, si ndio? Sasa nikisema harambee mnasema UDA. Harambee!
Asante sana.
Haya, wa mwisho ni kijana wetu, mjumbe wetu wa Oljororok huko Nyandarua, Mheshimiwa Michael Muchira. Pigieni makofi.